Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, almustamiin alkiram, alhamdulillahi rabbil alamin. Wasikilizaji wangu na watazamaji wangu watukufu, baada audhu billahi minashaitani rajim, bismillahi rahmani rahim, rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli, rabbi yassir wala tuasir wa bika nasta'in. Wama khalaqtu ljinna wal insa illa liya'budun wa khalaqa aljanna min marijin min nar walan nushrika birabbina ahada wa anna minna almuslimuna wa minna alqasitun faman aslama faulaika taharrau rashada. Karibuni tena kwenye kipindi chetu tukipendacho Sauti ya Mzimle, tiba, dawa na ilmu za marohani, elimu ya kati na kati, kujifunza, kuelimika na kufahamu. Wa sallallahu ala sayidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wasallam, walhamdulillahi rabbil alamin, wa ba'd. Uhyikum bitahiyati lislam, na wamkuwa kwa mkuzi la amani, vipenzi vyangu wa sauti hii ya Mzimle popote muliko duniani, karibuni tena leo kwenye kipindi chetu kipendacho cha Sauti ya Mzimle. Sauti ya Mzimle ni kipindi chenu chawapenda sana wasikilizaji wangu na watazamaji wangu popote muliko duniani. Insha Allah kipindi hichi upasi kukikosa, kupitwa, na vile vile upasi kiwa umpitwa ukakikosa kukitafuta, ya kubidi uingie YouTube, huwa kimerekodiwa darasa zote. Ukizikosa kwenye TikTok ziko kwenye YouTube, andika Mzimle Kaimu Idarus. Ingia YouTube, andika Mzimle Kaimu Idarus, itakuletea akaunti yangu yenye darasa zote na kazi zangu. Mashallah, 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 nawapenda nyote vipenzi vyangu popote muliko ulimwenguni. Na nawashukuru sana vile vile watu wa Nairobi leo kwa wingi mmenipigia simu mkiniambia wajalini Nairobi. Nawashukuru watu wa Nairobi kwa wingi leo mmenipigia simu mkiniuliza wajalini Nairobi. Kwa sasa sina nafasi ya kuja Nairobi isipokuwa tuwasilianeni, tutafutaneni kwa simu, kwa WhatsApp tutachat, vile vile tutaongea na tutafanya kazi, kwa sababu kipindi cha sasa kuenuka kuja huko takuwa kuna mambo mengi yatarudi nyuma huku nyumbani. Kwa hivyo nikiwa niko tayari kuja Nairobi ule muda ambao Mungu atakuwa antujalia nitakuja, lakini hujakosa service ya kutumikiwa. Utumishi utaupata popote niliko, kwa sababu kazi zangu za kimungu, si za kishetani, na Mungu popote uliko au tuliko yuko. Kwa hivyo hata nikikuombea Mungu huku niliko na huko uliko, Mungu ni yule yule mmoja. Na vile vile kuna kazi ambazo naweza kuzituma kwa njia ya simu, kama ni karatasi za kazi zako, naweza kuzituma kwa njia ya basi, kama ni madawa, kama mfano wa mzigo, na ukapokea huko uliko, kisha nikakupa maagizo, fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi. Hivi ndivyo tunavyosaidiana, ili mradi kusiwe na sababu ya kuwa hakuna njia ya kufikiana au kusaidiana ati mpaka ifike siku hiyo haijulikani lini. Shukrani sana vipenzi vyangu. Somo letu la leo twaingia katika kumsoma rohani msaidizi wa Mfalme Kaimu namba 15. Somo letu la leo twaingia kumsoma rohani msaidizi wa Mfalme Kaimu duniani namba 15 ambaye yuaitwa Leili Liyun. Leili Liyun kwa umaarufu wake aitwa Leili Liyun. Leili Liyun. Lakini jina lake haswa la kuzaliwa yuaitwa Yazid bin Rawah. Yazid bin Rawah. Yazid bin Rawah.
Hilo ndio jina lake haswa. Na rohani huyu ambaye ni Yazid bin Rawah, huyu ni ndugu na rohani ambaye yuaitwa Yasir bin Rawah, tulimtaja huko nyuma, Yasir bin Rawah. Vile vile huyu ni ndugu na rohani ambaye pia tumemsoma kama makumbuka huko nyuma, ambaye pia ni ndugu yao rohani huyu ambaye waitwa Yasin bin Rawah. Yasin bin Rawah. Hasa hawa ni ndugu watatu. Kuna Yasir bin Rawah, kuna Yasin bin Rawah na kuna Yazid bin Rawah. Hawa ni taifa la Waarabu. Marohani watatu wasaidizi wa Mfalme Kaimu duniani walio ndugu kwa baba na mama ambao ni Waarabu ni hao. Kama tulivyosoma wale wawili ambao ni Wapemba, mandugu wawili, ndugu wawili ambao ni Wapemba tuliowasoma vile vile mkawajua. Kuna Taji Tausi na ndugu yake Marjani Tausi. Taji Tausi na ndugu yake Marjani Tausi. Hawa ndugu pia kwa baba na mama. Hawa ni Wapemba, lakini hili lieleweke na lijulikanwe. Sasa huyu Leililiyun au jina lake haswa Yazid bin Rawah, huyu ni mlinzi anailinda ras ya Mombasa ya Mfalme Kaimu inayoitwa Ras Mkadini. Ras Mkadini. Ile ras ya Mkadini yeye ndo anailinda, na ni ras namba 15 katika ras za Mfalme Kaimu duniani. Mashallah, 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 faida kwetu. Huyu jini Leiliyun au rohani Leiliyun, huyu ndiye mlinzi anayelinda chombo maarufu cha Mfalme Kaimu cha utawala wake kinachovaliwa kwenye kitengele cha mkono chenye thamani. Chombo hicho kinachovaliwa na Mfalme Kaimu akiwa hewani au akiwa kwenye shughuli zake za kubwa kubwa duniani. Ukivaa hapa mkononi chombo hicho kwenye kitengele cha mkono kama bangili hivi, mfano wa bangili huvaa, lakini kizito, kinachoitwa kidani. Huyu ndiye anayelinda kidani cha Mfalme Kaimu duniani. Huyu ndiye anayelinda kidani cha kifalme cha Mfalme Kaimu duniani, Leililiyun. Kidani hicho Mfalme Kaimu ukivaa hapa kwenye kitengele chake cha mkono kama mfano wa bangili kizito, lakini kidani hicho kina thamani, kina gharama, na vile vile kimebeba mambo makubwa ya kazi zake na siri zake. Kina gharama, mashallah, kiligharamikiwa. Kidani chenyewe ni hichi, kama mtu hakijui ni hichi ambacho Mfalme Kaimu hukivaa anapokuwa kwenye furaha au sherehe. Wakati fulani kulitumwa watu waje wakiibe. Wakati fulani kulitumwa watu waje wakiibe, lakini wakakiiba kisha wakakiregesha wenyewe. Kiliwatia dhiki na wasiwasi, kikawapa mambo ambayo hawakuyaweza. Kwa hivyo walikiregesha wakakitupa wenye mlangoni. Tukiamka asubuhi tukakikuta kiko kwenye mlango wa nyumba nje. Kilileta shida kwao. Hichi kidani kimebeba thamani ya mambo makubwa makubwa. Humu ndani kuna kila kitu, madini zote ziko, madini zote za thamani ziko. Hichi ni kidani cha Mfalme Kaimu duniani, nacho upungiwa watu saa nyingine walionekaniwa wana majini wenye ufalme, kama mnavyoona. Ukivaa yeye au ukivalisha mtu wakati wa kumfanyia shughuli ya kumwamini au ya kumtawadhisha, kumtawalisha, Jambo kubwa duniani la rohani. Ukiona mtu amvishwa hichi na mfalme Kaimu, huwa huyo mtu msimtezee. Mwaminini kwa marohani alionao na kwa ufalme alionao. Mkubalini kama vile mfalme Kaimu alivyomkubali. Ikiwa mfalme mwenyewe amemkubali, wewe ni nani umkatae? Kidani hichi si machezo. Naam, hichi ndio kidani cha mfalme Kaimu duniani. Sasa kidani hichi haifai kukigusa mtu. Kidani hichi mtu hafai kukigusa au kukivaa mkononi bila ya ruhusa ya mfalme Kaimu au msaidizi wake ambaye ndiye huyu rohani anayekilinda, Leili Liyun. Haifai kukigusa au kukivaa mkononi bila ya ruhusa ya mfalme Kaimu au msaidizi wake. Hata mtu akiwa mfano ni mke wa mwalimu au mtoto wa mwalimu au mganga wa mfalme Kaimu duniani, mtu yoyote awaye hafai kukivaa mpaka kwa ruhusa ya mfalme Kaimu au ya rohani msaidizi. Pili, haifai kukibwaga chini kidani hichi ardhini. Haifai kukiangusha au kukiweka chini kimakusudi, kukiweka chini isipokuwa ndani ya kikasha chake kinachokihifadhi, isipokuwa ndani ya kikasha chake kinachokihifadhi. Kikasha ni hichi, ndio kinachohifadhi mali hii ya mfalme Kaimu duniani. Sasa ikiwa hakina kazi, hakitakiwi, basi chapaswa kiwe hapa ndani. Vile vile haifai kukigusa ukiwa na janaba au hedhi. Ikiwa wataka kulala na mwanamke hujaoga, na ikiwa uko kwenye damu yako ya kimwanamke ya mwezi, damu ya zile siku za damu za mwanamke, hufai kukigusa hichi. Na vile vile haifai kuvaa au kukivaa ukawa waimba nyimbo ambazo si za Kipemba. Ukikivaa ukaimba nyimbo mfano za rohani wa Mwanamlungu au Masai, au ukiimba nyimbo za rohani wa Kisomali au Kiarabu, watozwa ada. Umekikosea. Hichi chatakiwa kinapovaliwa kiongolewe kwa nyimbo za Mpemba. Vile vile haifai kwenda nacho chooni. Hakiingii chooni hichi. Ina siri na maneno na majina ya Mungu. Kwa hivyo haufai kuingia nacho chooni, haifai. Na vile vile haifai kivaliwe na mtu mgonjwa mwenye jini mchafu. Hakifai kuvaliwa na mtu mgonjwa wa maradhi au mwenye jini mchafu, au mtu ambaye hapandishi rohani kichwani kwake. Mtu ataka kukivaa, si mgonjwa, hana jini mchafu, lakini yeye hajapandisha rohani kitwani. Kwa hivyo hafai kukivaa madamu hajapandisha rohani kitwani kwake. Kwa sababu hiyo, rohani ndio kiumbe pekee kwenye mwili wa huyu mtu kitakachotoa heshima kwa hichi kidani. Ikiwa yeye mtu aweza kuwa hana adabu, hana heshima, akakikosea adabu. Kwa hivyo chalindwa chini ya heshima za marohani duniani, ili akiwa utavishwa uwe na rohani, rohani atoe heshima za kukiheshimu, kutokosea adabu. Asikikosee heshima, kwa sababu rohani ana maximum respect. Rohani yoyote ikiwa ni rohani kikweli, si huyo rohani wa kujifanya, si huyo kingi mtu, wala si mtu ajifanye rohani, basi ana maximum respect, heshima ya kiwango cha kufaa. Marohani hawakosi adabu, hawakosei mtu adabu, hawana nidhamu mbaya, hawasemi maneno mabaya, na vile vile hawavi na mambo ambayo ya urongo. Vile vile hawapendi najisi na uchafu. Alafu vile vile walinda hadhi, daraja na cheo cha kile kitu ambacho kina haki hizo. Kwa hivyo utaona marohani wa kikweli ni marohani ambao sifa moja kubwa walionayo ni sifa ambayo wana makarim al-akhlaq, wazuri kwa tabia, tabia njema zote marohani wanazo. Ukiona mtu ampandisha rohani alafu afanya mambo ambayo si mazuri, huyo si rohani.
Si rohani. Rohani mashallah ana maximum respect, yuwazungumza kwa nidhamu, yuwafanya kwa nidhamu na yuwatengeza kwa nidhamu. Labda kuwe na jambo limvuka mpaka ndo aweza akavunja heshima. Si kila siku, si kila mara, si kila namna. Sasa katika mambo haya yaliyotajwa, ukifanya moja katika haya, ikiwa utunukiwa kupewa kazi hii ya kidani, basi utalipa ada zifuatazo. Ukikosea adabu, ada ya kwanza ni shilingi 21,000 mkobani. Ukikosea adabu, ada ya kwanza utakaotozwa ni shilingi 21,000 ya mkoba, utie mkobani, na vile vile riali 999, shilingi nyeupe za kung'ara ziwe 999, yani 1000 kasoro shilingi. Na ada ya tatu utatoa chano cheupe pamoja na mbuzi. Chano cheupe pamoja na mbuzi ambayo gharama yake ni 42,000 ya Kenya, ili uwe na heshima ya kutokosea adabu wakati mwingine, ili uwe na heshima ya kutokukikosea adabu, usikikosea adabu wakati mwingine. Kwa hivyo kuna mambo yalindwa na ni sheria, lazima ulinde haya masharti. Ikiwa wewe unkuja hapa wakaa ndani ya hii nyumba, ukiwa unkuja hapa kufanyiwa dawa ndani ya hii nyumba, kuna mambo yatakiwa usiyatezee na usiyakosee. Kuna watu wengine huwa wana kiherehere na vimbelembele na ukosefu pia wa nidhamu. Yataka mtu ajue ukienda nyumba ya mtu uwe na heshima, uwe na nidhamu, uwe mtu mstaarabu, muungwana kama hivyo. Pia uwe ni mtu ambaye huna tabia za kufanya ambayo hujapewa ruhusa kufanya, sababu hujui wafanya nini. Hili jambo muhimu sana kwenye maisha yetu. Popote pale wendako ni jambo muhimu sana. Sasa somo letu la leo likitanganya maneno hayo, vile vile nimeona niyafunze makabila ya majini wachafu au majini wabaya duniani. Ukisikia mtu asema yeye ana rohani huyu, jua ana rohani mbaya. Chelewa. Ukisikia mtu akwambia ana rohani, jina lake aitwa hili, hili jina nitakalotaja, basi ujue ana rohani mbaya. Nisi, yani kihakika si rohani, ana jini mchafu, ana jini mbaya. Kuna wengine hupandisha rohani wakasema majina haya, kumbe hawajui huyo si rohani. Tushakujua kwa jina lako wewe shetani, au wewe ni jini mchafu au jini mbaya. Kwa hivyo haya majina 36 nitakayoyataja ni katika majina ya majini wachafu. Chelewa, majini wachafu. Haya ni majini wabaya. Jina la kwanza la kabila la nasaba la majini ambalo huwa ni baya mtu kuwa nalo, akiwa na jini huyu huwa ana jini mbaya au mchafu, ni ukimsikia jini ajitaja asema ana subiani. Subiani ni jini mbaya sana. Akisema tu mimi ni subiani, jua huyo jini ni mbaya. Ila labda aongeze neno kwa mimi ni subiani wanani wanani wanani, basi jua huyo ni mzuri. Lakini wale majini wabaya hawana nasaba, wao hukomea subiani, yani mimi ni sumu yao. Kwa hivyo hapo tayari nkubaya akisema yeye subiani, labda aongeze maneno kwa mbele aseme mimi ana Subian bin Malik bin Baushi bin nani, hapo takuwa ni rohani mzuri. Lakini akikomea subiani kuisha, huyu ni mbaya. Mkisikia subiani huwa si jini rohani, ni jini mbaya. Vile vile kuna makata au makatani. Shaelewa? Kuna makata au makatani. Akisema yeye makata, jua ni mbaya huyu jini. Au makatani ni mbaya, ana hatari huyo. Labda aseme yeye makata bin nani bin nani wanani wanani. Akisema hivyo jua huyo rohani kikweli. Lakini kama mbakia tu mimi makata, jua huyu jini ni hatari au ni mbaya au ni mtu si jini, atakauma wenzake. Maana ilishaitokea siku moja tulikuwa shughulini, Kapanda mtu jini hati asema yeye tu Makata, kisha akaanza kufukuza watu akiwauma kwa meno, akaharibu shughuli ya watu, watu wakaenda mbio wote. Kama wewe ni rohani, mbona unaharibu shughuli ya marohani wenzako? Kama alikuwa yeye jini mzuri si mbaya, mbona aliuma watu akawatoa watu madamu? Serious, kulimwagika damu siku hizo, watu waliumia. Na nafikiri hata baada ya hapo yule mwenye shughuli akialika watu shughuli nyumbani kwake, watu walikuwa hawendi tena kule Kikambala. Tulienda Kikambala shughuli hiyo, na hakika watu walikuwa hawataki kwenda, waogopa kuumwa tena. Hasa akawa amemharibia mpaka mwenye shughuli shughuli yake na watu wake. Jini mzuri havundi wala haharibu shughuli wala hadhuru watu, hadhuru. Jini anayedhuru ni jini mbaya. Kwa hivyo ukisikia Makata au Makatani, ogopa, anza kuondoka kwenye shughuli mapema. Sije akasema ye kazi yake ni kupiga watu tupa za soda kwenye kichwa. Zile zile chupa za soda mliokunywa mkamaliza, ye ataka kuzitokoa apasue nazo watu vitwani. Haya, kutabakia mtu hapo? Kuna watakaopasuka watoke midamu, kuna watakaopelekwa hospitali ICU hali mahututi, kuna wengine watauawa, chupa ya bongo pengine kigae kiingie ndani, tena iwe sababu ya ubongo kufyetuka na kutoka nje. Hapa mauti tena, hakuna jini tena wala rohani tena hapa. Kwa hivyo akiwa atataja jina ambalo lina tahadhari kwa leo, sikiza haya majina. Ukisikia jina lolote lenye tahadhari, ondoka mapema, ondoka, usitafute ajali bure ikawa tena majuto kwenda wewe ulipokwenda kwa mwaliko, kwa furaha, kuonekaniwa, kushiriki, sendi tena shughuli yoyote kuanzia leo. Maanake majini kama hawa huvundia watu mambo yao na mashughuli ya watu. Ikawa sasa mtu akialika watu, watu hawendi na watu wamuogopa tena, pengine watu wakamzushia mabaya, kama kutakufa mtu hapo, kwa huyu wala kafara za watu, usende kwenye shughuli zake kule, ukenda lazima kufe mtu na mambo kama hayo. Mtu akasingizwa machafu kwa sababu ya hawa majini wachafu. Hili ni jambo la kuhuzunisha sana. Vile vile ukisikia kuna jini ajiita Samsuri. Samsuri jini hatari. Samsuri huyu jini hatari huyu. Hakikisha waondoka hapo mahali, au wambeba juu kwa juu. Kama mko watu 40 60, mbebeni mumlete mahali kama kwangu, mahali kwenye tiba na dawa ambako naweza kabiliana naye na silaha na vifaa pamoja na wale wafalme walioko kitani kwangu, akakabiliwa kabla ya kuleta madhara kwa jamii ya watu. Mwambeba mwamleta tena kwa kumfunga makamba au cheni za makufuli kwenye mikono na miguu, maanake hamutomweza. Haya huwa yatokea saa nyingine, huwa yatokea, lazima atoke, atolewe jini huyu, asikae kwenye mwili wa mtu kisha akaja akaleta nini? Madamu yeye jini mbaya, akaja akaleta mabaya. Jini mwingine ambaye ni hatari na ni mbaya, mkimsikia kimbieni, ni Zengefuri. Zengefuri jini mbaya. Zengefuri huyu jini mbaya sana, mkimbieni huyu Zengefuri. Ama mtakiona cha mtema kuni kwenye shughuli zenu. Jini mwingine ni Jabari. Jabari, Jabari kama jina lake linavyojieleza, habari kuharibu. Jabari, mjabari sana pia huyu mkimbieni. Jini mwingine mbaya ni Bedui, kama mnavyosikiza jina Bedui. Hawa majina yao yenyewe yajieleza, Bedui. Jini mwingine mbaya ni Simba. Akiwa hatojieleza yeye simba wa nani, huyo jua huyo simba mla watu. Lazima ajieleze kwa yeye simba wa nani wa nani wa nani, ndio hapo utapata jua kuja mjini kweli na kuna amani. Lakini akisema tu mimi simba, kimbieni jamani. Na mwajua nyinyi simba kazi yake ni nini? Nkula kila kinyama, kila mnyama kumla yeye. Kwa hivyo ni hatari kukaa mahala ukakaa na jini ambaye ni simba. Vile vile jini mwingine anaitwa Kausha. Kausha ni jini mbaya sana. Kausha. Kimbia ukisikia kuna kausha hapo mahali. Vile vile kuna jini anaitwa Kinyonga. Huyu naye ana hatari zake za kugeuka kila sampuli. Kinyonga.
Vile vile jini mbaya mwingine ni aitwaye Hariani. Jini mbaya sana, Hariani. Hariani huyu jini hatari. Vile vile jini mwingine ni Sulta. Sulta, akijiita Sulta ogopa, kwa sababu ni kinyume cha sultani. Jini mzuri huitwa sultani, huyu aitwa Sulta, yani adui wa hao masultani. Kwa hivyo ukisikia yuko kimbia. Jini mwingine mbaya ambaye hufai kukaa karibu naye wala kuwa naye mwilini ni Kashkash. Kashkash, huyu jini Kashkash ni hatari. Jini mwingine mbaya ambaye hufai kuwa karibu naye ni Kibibi. Kibibi. Na jini mwingine mbaya ambaye hufai kuwa karibu naye ni Maimuna. Huyu Maimuna ni hatari zaidi. Maimuna huyu saa nyingine hata huja katika njia za kibinadamu akajifanya mwanamke mrembo, akachukua wanaume akaenda nao huko wanakokaa, akampoteza mume wa mtu duniani. Mumeo kwa kupenda sana wanawake, asiyemjua pia amfata, aitwa enda naye, ndio mwenda hivyo. Huyu ashatenda watu wengi mabaya huyo Maimuna. Wengine ashawatwaa akatukua kena ulimwengu wa kijini, mpaka leo hawajarudi. Mpaka leo katika miji yetu hii ya Mombasa kuna watu walipoteza jamii zao, wakasoma na mahitima haswa, wakasahau kwa ashakufa, kumbe antwaliwa. Na yote antwaliwa kwa sababu ya nini? Mwanamume alikuwa ameona msichana mzuri, akaona hapa ninapata, akatukuliwa na yuaona hapelekwi kwenye majumba, apelekwa kwenye mwitu, yeye wafata mpaka akaingizwa kwenye mbuyu, akapotezwa, akatiwa kwenye ulimwengu mwingine. Leo watu wake wakalia, watoto wake wakakosa baba, wazazi wakapoteza mwana, mpaka leo nakwambia. Amechukua watu huyu Maimuna katika mji wa Mombasa, si mchezo. Vizazi vingi vilipotea na miji mingine duniani. Tena huwa mrembo, he. Mrembo, yani ukimwona nyute za kutoka, kama yeye mwanamume shababu, kama yeye mwanamume ambaye wajua mwanamke nini na wajua uzuri nini, waweza wakatoka na nyute. Sasa huna kinga, na kisha wewe mwenyewe pia ndio mwanzo wamuona, humjui mtu mwanzo atokapi wala nani. Hili pia jambo ambalo kwa sauti yangu hii ya Mzimle na kwa neno langu la World Warning natahadharisha wanaume na wakanya wanaume, kinachopaswa kufatwa au kukubaliwa kuitika mwito ni unikijuacho. Kama wewe mwanamke wamjua jirani yenu, shaelewa, mfate. Lakini sasa angalia pia wamfata wapi, mwituni. Asikuite siku zote mkiwa nyumbani, mtaani, nyumbani, akuite chumbani. Leo ankupata barabarani, akuita ndani ya mwitu, tena kuelekeza kwenye miti ya mibuyu, na wewe wenda. Ndio waingizwa hivyo katika lango la nini? La potoo. Wapelekwa hivyo upotezwe maisha yako yote, watu wako wakutafute wasikupate tena. Hata kuna watu wankomazwa huko ulimwengu wa majini, hawarudi ng'o. Na ndio maisha yao yako huko, waishi huko, wanakuwa kama watumwa wanaotumishwa kazi za kijini za mateso huko. Jamii zao hata huko mpaka zishakufa, pengine mke ashakufa, watoto wake washakufa, yeye bado akomazwa tu. Haya mambo ambayo yataka mutahadhari wanaume wengi. Si kila chakula chaliwa, kila ukionacho wakila. Tagua baba. Kisha wajua huyu akikuita atakuita. Saa nyingine hawa majini Maimuna wana sura za mtu mjuae, hujigeuza sura za mwanamke mtaani ambaye wamjua saa nyingine. Haya, licha yule humjui, huyu sasa wamjua sura fulani, msichana fulani, nyumba fulani, anjigeuza sura za huyo msichana, sasa wewe waona ndiye. Kinachopaswa ujitahadhari kwanza ni asikupeleke mwituni. Cha pili, akiwa atakuita kwa jina lako, mwambie naye aseme jina lake. Sio amjua huyo Maimuna wa mtaani kwenu, aitwa aseme Maimuna Ali au Maimuna Yusuf. Mwambie akutajie jina, atakwambia mimi Maimuna, kwani unijui? Mwambie si Maimuna tu, niambie Maimuna nani? Hawezi sema jina la pili kama mimi Maimuna Yusuf au Maimuna Ali mtaani. Hapo utamshika Maimuna tu, hakuna Maimuna tu. Kwa hivyo wewe si binadamu, wewe mwanamke wa kijini, watakanivuta unitwae, unipoteze ulimwengu wa kibinadamu, wewe ndio kanifanye mtumwa, kisha alafu watu wangu wanikose, alafu nisome mahitima na mnini nisahaulike katika ulimwengu wangu.
Wako watu wengi washasahaulishwa na hawa majini wachafu. Hawa majini wabaya. Wabaya. Ila kuna mwingine pia alitahadharishwa, hakusikia. Usipende wanawake wa mabarabarani, wengine si wanawake, hakusikia. Siku hiyo alipata mwanamke usiku wa manane, yeye dereva taxi. Akaona mpata mingia, akamchukua bwana, akamtia ndani ya gari, kaenda naye hotelini huko lodging, sehemu zinazolala wanaume na wanawake kwa mambo machafu. Akajua leo mimi ninashinda, napata mwanamke wa kisasa, mrembo, mzuri. Hakujua kama ni mwanamke mwenyewe jini, tena mchafu, jini mbaya. Sasa walipokuwa wako chumbani, imefika wakati wa kulala, washamaliza shughuli zao, hasa walale ili wafanye kile kitendo cha ndoa. Washavua nguo. Hasa ikawa kuna taa ya waka chumbani. Hasa yule mwanamke wa kijini amwambia, huyu binadamu zima taa. Yule binadamu naye kwa wingi wa uchu na hisia zinamkaa sana na hataki, hadiriki kula pupa, ataka kula mbio mbio. Basi amwambia, we nuka, zima taa we, ndaka zime we. Sasa yule naye mwanamke kijini amwambia, zima wewe, wewe Maimuna. Yeye amwambia zima wewe, zima wewe, zima wewe, watu washindane. Basi baadaye yule mwanamke kijini akaona hii itakuwa ushindani muda mrefu, twashindana tu, zima wewe, zima wewe. Pale pale kitandani aliko, alinyoosha mkono na switch ya kuzimia taa iko mbali. Mkono wake ukarefuka kwa mrefu, ukenda. Ukenda ule mkono mpaka ukafika kwenye ile switch ukazima taa. Au jamaa, wajua aliuona ule mkono kabla taa haijazima. Ulivyotoka mahala kitandani ukaenda mahala kwenye ukuta mbali ya kitanda. We jamaa, saa hiyo hiyo alidua, akapoteza fahamu, akachanganyikiwa, akapagawa, akawa mwandazimu tena ambaye ni mgonjwa wa fahamu, akawa yuwapiga maneno sasa, hata hayuko tena katika shughuli ile. Sasa walale waingiliane kama mke na mume. Alianza sasa kubabaika na kupiga makelele mayowe na kusema zima wewe, zima wewe, zima taa, zima wewe, zima wewe, zima wewe. Sasa ikawa lile neno zima wewe ndio linamkaa neno moja peke yake mdomoni kwake, hazungumzi neno jingine kama zaidi ya hilo. Yule jini alivyoona huyo ampagawa, akamtokea bwana, kapotea. Yule akaendelea kukaa chumbani mpaka asubuhi, zima wewe, zima sema peke yake, akifanya vituko ndani ya chumba mpaka watu asubuhi wale wenye lodging walipokuja wakasema saa imeisha, huyu mbona hajatoka? Wakimfungulia mlango wamkuta juu ya kitanda yuwazungumza hayo maneno, ampagawa kabisa mwandazimu. Watu, boss, time imeisha, mbona uko hapa mpaka sasa? Zima wewe, zima wewe, zima wewe, zima wewe, zima wewe, zima wewe. Kumbe alizungumza usiku kucha hiyo kauli, hana kauli nyingine yoyote iliyobaki kwenye ulimi wake ila hiyo. Na watu wakaona labda kuzimwe nini sasa. Wakajaribu kumsogelea kuzungumza naye, akiona anafahamu kamili yuaelewa, wakamgundua haelewi. Kabidi wafanye mkutano wa kuja kumuondoa kwa lazima na kumbeba. Lakini sasa toa mpeleka wapi huyu mtu? Ankuja tu antoa pesa, anaomba chumba kwao wapi? Ikabidi tena kutafutwe wamjuao, wakasema huyu kwao ni mji fulani, mtaa fulani, huyu ni hivi na vile. Haya, wenye hoteli wakachukua jukumu kuita jamaa zao, jamaa zao wakaja wakambeba siku ya pili, lakini abebwa apelekwa nyumbani mpaka afika nyumbani na mpaka siku ya malizika yeye ni zima wewe, zima wewe, zima wewe, zima wewe, hasemi chengine. Ikaendelea siku ya pili, siku ya tatu, hata watu wakimwona labda tumtoe nje atembee kama kawaida, pengine atarudi fahamu. Atolewa mtaani, atembea, atembea kila barabara, asema zima wewe, zima wewe, zima wewe, zima wewe. Hakuna neno asemalo zaidi ya hilo. Akawa mpagawa maskini, na ndio mwisho wa kuwa nafahamu na akili zake, na akawa sasa ni zima wewe, zima wewe, mpaka ikafika siku fulani, zikapita kama miezi 6 hivi, bado alionekaniwa pia mwandazimu, akapelekwa mpaka Port Reitz, akadungwa vipimo vya kutizamwa, akaonekaniwa si mwandazimu huyu, hana dalili yote ya wazimu. Akaambiwa jamaa zake, mtukueni, usi mwandazimu huyu, labda ana mambo ya kikwenu ya kinyumbani.
Akapelekwa nyumbani, watu wakashindwa, wakampigia makayamba, wakampigia sijui ngoma za marohani, wakafanya la kufanya, wapi wapi, ye zima wewe, zima wewe, shughuli zafanywa, yeye awambia wenye kufanya zima wewe, zima wewe, mpaka mwisho. Baada ya miezi 6 katika kuugua neno hili, akashikwa na maradhi makali sana ya homa, akafa maskini, akazikwa. Watu walikwenda kumzika zima wewe, watu walikwenda kumzika zima wewe maskini. Hii ndio hatari ya hawa majini wachafu. Tahadharisha mara nyingi sana, wana umbo la kike na wajifanya warembo kushinda mkeo nyumbani, mrembo kushinda mwanamke ambaye ni Miss World. Na ukimuona uturi alizopaka, yani manukato anavonukia na nguo alizovaa, si za watu wa kawaida, huwa amvaa vitu ghalian, shelewa. Wamuona sio kwenye mwili wake anjipamba na madhahabu ya nguvu, pete za maalimasi, shelewa, sura za Kichina, umbo sasa usiseme. Hapa ndipo mahala mwanamume anapoingia boksi, wenyewe wasema akishaona shepu fulani sema waona ile, waona ile, waona ile. Haya, kumbe ile ni zima wewe, ile ni zima wewe. Ukiteleza wajaingia katika mtego huo wa mwenzio alio zikiwa nalo kauli hilo, neno hilo, mpaka ikaeka historia katika mji fulani na familia ya kina fulani, sihitaji jina makosa. Kwa hivyo huzuni ziko, hawa majini wachafu si viumbe vya watu kuwa nini, kufanya urafiki nao, usuhuba nao, wala kuwafata wakikuita. Wana maumbo mengine ya kike ambao mwanamke mwingine hana nyumbani, hataki wa mkeo. Hatari sana. Kwa hivyo vile vile, kwa hivyo mwelewe kuwa huyu Maimuna si jini mzuri, si jini mzuri kabisa Maimuna. Jitahadharini kwa hilo, usije ukaona umpata kumbe umpatwa, ukaja ukajutia umri wako. Jini mwingine ambaye ni mbaya, jini mchafu, hufai kutaka uwe naye, ni jini anaitwa Muumiani. Muumiani huyu jini mbaya pia, Muumiani. Muumiani ni jini mbaya. Jini mwingine mbaya ni nyoka. Nyoka huyu jini mchafu, afaa tolewe nyoka. Jini mwingine ni Ashik. Ashik huyu Ashik hana hatari huyu. Huyu ndio yule jini ambaye yuwamfanya mwanamume hapitwi na kila tupu ya mwanamke, ataka kila mwanamke ampataye amwingilie, na akiwa yuko kwa mwanamke jini huyu, basi mwanamke huyu atakuwa ataka kila tupu ya mwanamume imwingilie, yani atazisikia utamu tupu hata zikiwa ni 100,000 au ni 1,000,000 duniani, aweza akakusifia kwa yeye tupu yake ya kike ishaingiliwa na wanaume 1,000,000 na akaona sifa. Kulikuja kwangu bibi mmoja, msichana mmoja, wakati fulani akanambia, Mfalme Kaimu au Mzimle, mimi ninakuja kwako nitaka unifanyie tiba. Mimi ninafanya kazi ya kujiuza tupu yangu kwa miaka sasa 25, kwa muda wa miaka 25 duniani, na tupu yangu hii kwa siku yalala wanaume zaidi ya 4 5, yaingiliwa na wanaume 4 au 5. Na katika kujieleza kwake akanambia, na usije ukaona pengine ninachofaidika au napata. Sasa nikipewa mimi chochote nachukua, baada ya kulala na yule mwanamume anipacho chochote nachukua, lakini siku ikiwa sikupata wa mwenye pesa wa kunipa chochote, mimi niko tayari hata bure. Huwa naitoa hii tupu yangu kwa wanaume zaidi ya 4 5 bure, ili siku tu iwe inguswa, isikae bila, kwa sababu ikikaa bila kuguswa mtana wote utakao amkia siku ya pili si mtu. Kwa hivyo raha yangu mimi kusakatwa, raha yangu mimi kukwangurwa.
Raha yangu mimi nkutii wale dhakari. Sasa ikiwa si kwa biashara, basi hata kwa free, hata kwa free niko tayari. Sasa mimi kazi yangu imekuwa hiyo miaka 25. Nataka niate kwa sababu mimi sitaki jambo hili. Nikamuuliza, labda nikuulize swali. Wewe waona hiyo miaka 25 yaweza kuwa wanaume wangapi wankuingilia? Akakika kichwa chini hivi akasikitika, alafu akainua kichwa juu. Akanambia hata laki wafika. Haya. Masikia kazi hiyo. Hata laki wafika. Kwa sababu saa nyingine hata huo usiku pia akifanya aweza kwenda mwenyewe asemavyo zaidi ya mmoja. Haya ndio mambo ambayo yawapata watu maskini wakiwa na ukimwona mtu saa nyingine malaya, kuna malaya wa kujifanya, kuna malaya aliyefanywa malaya. Nieleweni kwa sauti yangu hii ya MZIMLE na kwa neno langu la World Warning. Kuna malaya vile vile wa kuingiwa na jini mchafu. Hawa malaya wangapi? Watatu. Malaya wa kujifanya antaka, malaya wa kufanywa antendwa, sikutaka kwake, na kuna malaya wa kuingiwa na jini mchafu akafanya kazi ya kuuza tupu, ndio biashara kubwa katika maisha yake, business kubwa. Watu wakishindana kuuza viazi vya madonge vya karai, sijui wakishindana kuuza sambusa za kunde na za nyama, wengine wakishindana sijui kuuza nini, biashara tofauti duniani, yeye washindana kuiuza tupu yake. Na kama hakuna kazi ya kununuliwa, pesa ya kupewa, yuko tayari hata bure, bora tu isikose hilo jambo, isive na nini, isiwe mpitwa siku hiyo ikawa haikupata chaji. Hasa ikawa kule kuingiliwa na wale wanaume kama betri yatiwa chaji. Kwa hivyo ikiwa haikuingiliwa itakuwa haiwezi play, haiwezi kuwa na nguvu na haiwezi fanya chochote. Kwa hivyo yeye hujikuta mzima anapoingiliwa na wanaume watano kwa siku, lakini akikosa kuingiliwa na wanaume watano huwa yeye si mzima. Ataamka siku ya pili mgonjwa kama yeye hakuna. Yuaugua haswa, utafikiri pengine ana maradhi, kumbe hana lolote. Antiwa ashk na jini mchafu anaitwa ashk. Hawa majini ni hatari. Na saa nyingine ukiwa na mke kama anaye jini huyu utamfumania kila siku. Wengine ufumania mara moja akaata mke kama huyu, wengine apenda hezi hata. Ulipomfumania mara ya kwanza kwamba sitofanya tena. Tena wajamfumania mara ya pili kwamba sitofanya tena. Mara ya tatu sitofanya tena. Lakini kila ukimsamehe wazidi kumpata ywa kuendea kinyume tena na tena na tena, kwa sababu si yeye. Akiwa yeye wajutia kwa ayafanyayo, akiwa si yeye hajui, fahamu hana, yeye lazima akatie betri chaja. Shelewa, lazima betri ingie chaja ndo awe mzima. Kwa sababu hiyo utamtia lawamani bure. Ukipata mtu mwenye jini huyu kama ni mkeo, lazima haraka sana umkimbize kwangu. Shelewa, uje uniambie Mfalme Kaimu au MZIMLE, sikufichi, mke wangu huyu ana pepo wa ngono. Utawaona tena wanawake kama hao, si kwa kuwajua kwa biashara tu, utawajua mpaka kwa macho yao. Jicho lake akiona mwanamume kwisha, anketi kama ambaye ampagawa au kama ambaye hana haya wala hana dini. Huduwala akamwangalia mwanamume tena kwa jito la laini jepesi, jito nyororo la kumvutia na kumuita, na hapepesi jito na yuwavutia bana. Akikuangalia kama yakwambia ndo. Haezi angalia chini mwanamke kama huyu, akaepusha jito lake na majito ya wanaume. Kama ilivyosema Qur'ani, waambie wanawake wa Kiislamu wainamishe macho yao chini, sio? Wakuli lilmuminati yaghdhudna min absarihinna, waambie wanawake wa Kiislamu wasiinue macho yao juu, shaelewa, waeke macho yao chini. Na mwanamke yoyote macho anatakiwa yawe chini bwana. Leo kuna wanawake macho yako hivi, angalia, Tena kila angaliacho, angali nyumba, angali gari lipitalo, angali mti, angalia mwanamume, mpaka mumewe watafshika, mpaka watu wamjua maarufu kwa yule, ukienda mbele uso wake ushampata. Jito tu likikuangalia wewe mkonyeze, mwambie twende kazini, atakufata. Hatakiwa mke wa mtu atakufata. Maanake huwa kuna vitu vatokota sasa, huwa ashaiva. Jito baya, jito baya. Ukitaka kumjua mwanamke mzuri na mbaya, mwangalie kwenye mato. Mwanamke mzuri haangalii mwanamume matoni. Mwanamke mbaya mwenye huyu ashk, yuwavuta bana, yuwakuvuta bana. Ukishamwangalia tena wabakia, lazima utafute ndia ya kwenda naye, ukafika naye mahala, kama ni huko lodging, kama chumbani. Haya, sasa imagine wewe unaoa mke, mke wako ana tabia hizo, mtibu. Sisemi umwache, mtibu. Huenda ikawa si kutaka kwake, andhulumika, andhulumiwa, au huyu mwenye kutumiwa jini kama huyu andhulumiwa. Yule mwenye kutaka mwenyewe ni tabia zake, au jitia mwenyewe kwenye starehe, yule ana yake, yule ai yake mwenyewe, sikuwa alazimishwa wala andhulumiwa. Lakini huyu mwenye kudhulumiwa mwokoeni kwa kumleta kwangu, nimpe tiba, nimzuie asiwe na jini wa nini, shaelewa, asiwe na jini mchafu wa ngono. Mume hatomweza, jamii haitomweza, ye mwenye hatojiweza, atakuwa maututi bintabani alfajiri kila siku, siankesha ye kwa mikikito mitano, ameumia, lakini maumivu yaondoka kwa sababu ya kitendo kintendeka. Asipofanya hivyo maumivu mengi, kwa sababu hakupata kitendo chenyewe. Hawa majini ashika hawa wabaya sana hawa. Hawa wanatimua wanawake. Saa ingine eza akampata mtoto mdogo huyu, na sana hawa wapatikaniwa ukinini hii. Hizi tabia za wanawake kukojoa kojoa mabarabarani, mandiani. Wewe kama mwanamke ukishikwa na choo, nenda nyumba yoyote bisha, bora ujue kuna usalama wako, nyumba ya watu wema, au kuna watu tofauti tofauti ambao utalindiwa amani yako, utakuwa security. Shaelewa, utakuwa secure. Omba choo nyumba yoyote uingie ufanye choo, na ukifanya choo ukimaliza, tia maji, ondoa choo, usibakishe choo ukatoka choo cha mtu. Sije katukuliwa choo chako kaambiwa tulikuwa tutafuta chambo tumpata. Hii habari ya mtu kwenda nyumba akaenda choo, hata kwenu nyumbani, wewe ukikaa na watu nyumbani kwenu chunga sana. Katika unaoishi nao wengine wabaya, ni maadui zako au mahasidi zako. Pengine huna maelewano na dadako, huna maelewano na shangazi yako, huna maelewano na nyanyako. Atafuta akugeuze umbile na wewe siku zote hakupati. Leo kwenda chooni mwaga choo alafu unaondoka kwenda zako, watu huenda na kijiko na kikebe wakateka wakatia wakafinika, kijiko kikatupwa kaoshwa, kikebe kishabeba shonde lako, choo chako kikapelekwa maskani kikafanywa mambo, kwa wewe lazima uwe hivyo. Ikiwa kimbebwa choo chako cha mbele, yani mkojo, waweza ukafanywa ukawa wewe wapenda kuingiliwa kwa mbele, wataka kila tupu ya mtu kuingie kwa mbele. Na ukitukuliwa choo hichi cha nyuma mavi yaweza kafanywa ukawa wewe wataka nyuma, hutaki mbele. Kila aje amwambia back, shaelewa huko kwa kila mtu, huku no. Lakini huko huko wakutoa kwa kama nyara, wakutoa kama nyara, kila atakaye awe atakayekuwa, awe na pesa hana pesa, wewe bora utiwe chaja. Sasa kuna wanawake dunia leo wadhulumiwa jamani, wengine watoto wadogo. Wanawake hateni tabia za kukojoa kojoa kila mahali. Wewe ni mwanamke, hata mtoto mdogo pia, msichana ukishamzaa akishaanza tena wapatikana pale wakibalehe pale, Kikishavunda ungo, kisha kuwa kisichana. Mfundishe mtoto wako wa kisichana asikojoe ndiani, asikojoe barabarani, asikojoe vichochoroni, asikojoe sehemu zenye majaa taka, asikojoe mwituni. Akisikia choo ende kwenye nyumba ya watu wema au msikitini aombe. Hii ni hatari. Hasa wengine maskini wampatikaniwa na hao. Huyo mwanamke alikuja ananiambia mimi maskini kwa kuhuzunika, mimi napata yapata wanaume laki washaniingilia, laki washamwingilia mwanamke mmoja. Sasa kaimu nifanyie Aisha ya mama. Mimi nilipofanya zile hesabu zangu kumtizama shida iliyomfanya awe hivi nini, nilipompigia hesabu zangu mashallah, nikaja nikaona imetoa ana jini ashk, sema laha arihu min jini al-ashk, ana jini huyo wa ngono. Kwa hivyo ataendelea hao laki mpaka afike 500,000 na laki mpaka labda afe na milioni 1. Atauawa huyo na tupu za wanaume. Na jini mwenyewe, japokuwa kile kitendo cha muhusu yeye yule jini ndio afanyaye, amuumiza huyu kiti huyu mtu. Maana zile tupu huwa za mwingia huyu jini, lakini zapitia kwenye utundu ya nani? Jini mwenyewe ndio anayetaka kula spams za wanaume wingi, ndio yeye wa wahai, huwa ni chakula chake. Kwa hivyo wewe waona kama wewe asubuhi lazima ule mkate, kuna siku utauata mkate, lazima utafute ukikosa dukani na bakery. Sasa ndio huyu mwanamke kile kitendo akifanyacho ni chakula cha jini mchafu. Ni chakula cha jini mchafu, yeye lazima yule jini ale spams za wanaume tofauti. Kama ni usiku, kama ni asubuhi. Hapo ndio pasa wewe ulioingiwa na jini huyo ndio wakipata sasa. Wengine walikuwa hata masharifu, wengine walikuwa mashehe, wengine walikuwa wanawake wenye stara na uchamungu. Walipoingiwa na mambo haya hata watu walishangaa. Hiyo hayafanya na ninja swa, si, havui uchamungu wake, silikuwa akivaa ninja, watu akimjua ni shekhe. Basi yuendelea na ushekhe wake na ninja yake. Lakini aziuza kweli. Au kama mbure pia wazitoa bure ili apate nini? Chaja. Sawa? Chombo kifanye kazi, kiwe na moto, kikiwa baridi hatari. Huamka asubuhi kama mgonjwa ambaye mwenye kula dawa ambaye hakula dawa akawa atetema ajabu. Ushaona wale wagonjwa wengine ambao wameandikiwa kula dawa fulani, kisha ikawa hali mtu dawa na ushazianza. Kuna dawa maalum ukizianza hufai kusimama. Ukisimamisha kabla ule muda ulioambiwa, basi utakuwa utaamka watetema kama kifafa kideri vile. Ndio watu yuafa yuenda atakachaja huyo achajiwe. Wana udhu billahi min dhalik. Mwenyezi Mungu asijalie mwanamke yoyote kupatikaniwa na jambo hili ambalo ni kero, ni teso, vile vile ni adhabu. Mungu awalinde wanawake, awahifadhi kwa njia zote tatu, za kupenda jambo hili kujitakia, za kufanyiwa mtu akafanywa akawa malaya, akafanyiziwa akawa, na za kuingiwa na jini huyu mchafu. Ila lakini hizi za kuingiwa hizi nawaambia ni kwenda choo kila mahali. Usiingie ukataka kwenda choo mahala popote, upajui palivo. Wengine mtu ainama amwaga choo mahali kuna kaburi la zamani, pabaya hapo. Mahali kuna mti ulikuwa ni mzimu, wafanyiwa mambo ya kichawi, hapo pia ni hatari. Na wewe inama wakojoa uwanya. Hizi habari za kumwaga choo mahali kokote watu wajilinde nazo. Shaelewa, watu wajilinde nazo, kwa sababu usipofanya hivyo unacho mama. Waswahili wakwambia unacho mama, utakipata kipato kinachowapata wale wenye kupatikaniwa. Hasa katika miji yetu kuna watu walipatikaniwa siku za nyuma, walipatikaniwa maskini, wakasikitisha sana. Hata sasa naona malaya wampungua katika mji wetu wa Mombasa, twashukuru na twaomba Mungu wazidi kupungua.
Lakini zamani ilikuwa watu wafanyiana sana bwana, mwana wa fulani anikatalia mwanangu amuoe. Hao ndugu wao kuletwa posa kwenu na ndugu yako amuoe mwanao, wakataa, wasema mwanao ni mzuri, mwanaye ana sura mbaya. Haya sasa, yule ambaye mwanawe akataliwa enda uchawini kwenda kumharibu mwanayo, kama alivyomkataa mwanaye amuoe, basi asiolewe na mwanamume mwingine yoyote. Badala yake aingie kwenye hiyo kazi ya umalaya, ajiuze tu. Sasa akiwa atajiuza, nani mwanamume gani mwingine atamtaka? Hata kaja huyo mzuri, akimwangalia huyo mwanamke kazi aifanyao na ashaizoea na itaka na hiyo ifanya usiku na asubuhi, haya hawezi kupata mume huyo. Sasa watu kwenye familia wanatendana mambo haya. Hizi familia zina mambo hizi. Hizi familia zina mambo. Hamujui nyinyi kama undugu ni mbaya sana. Ndio pale aliye karibu na wewe ni hatari zaidi kuliko aliye mbali na wewe. Aliye karibu na wewe ni kipenzi, aliye mbali na wewe ni adui. Lakini saa nyingine yatakiwa pia ujue kuwa heri hadhari ya adui mara moja, lakini kipenzi chako mara 100. Hilo lijue. Ushaelewa? Hilo lijue. Ukilijua hilo utakuwa mfaidika. Wewe unayemwamini nduguyo, unayemwamini sijui familia yangu, rafiki yangu sana, kisha wamnyima mke mwanawe, kisha yeye akae, kisha mwanao ajaolewe na mtu mwingine, umwalike harusi, umpelekee na kadi, umwonyeshe nini? Umwonyeshe kitamtamu kwa hakikuliwa kwake chaliwa na mwingine. Kuna watu husema basi akikosa mwanangu na mwanawe hapati mwingine. Jihadi hiyo. Kwa hivyo watu hupigana jihadi, kwa madamu mimi uninyima mke, kuninyimia mwanangu, na mwanayo huyo naye hapati mume. Ushaelewa? Hapati mume. Kwa hili ni jambo hatari. Hili ni jambo hatari. Tunataka tuelewane hapo kuwa tusijenge. Saa nyingine uadui wa kifamilia ni mbaya sana. Hizi famili, mimi ndugu yangu na ndugu, saa nyingine za huja zikafanya na mambo hata ambaye si ndugu haizifanya. Kisha wakasemana bwana, mwana ndugu huyo akiwa malaya, si alikataa mwanangu amoe mwanawe. Haya, huyo sasa ajiuze, kumbe yeye ndiye aliyafanya bwana. Huyo apita na night dress anaivaa mpaka juu ya paja, arewa rewa, alewa kwa tembo, atoka kesha ankwenda lalwa vizuri. Yaani wamharibia mtu mwanawe kwa sababu amekukatalia mwanayo kumoa mwanawe. Hii dhulma ya wazi kwa mwanamke yafanyika duniani. Wanawake wengi wadhulumiwa hapa. Msione kila malaya apenda kuwa malaya. Wengine si mapenzi yao, wala si raha, si raha. Wese wengine una mume mmoja, unaolewa na mume, ndoa yako ya kwanza, huyo mmoja yuwa kutosha, yuwa kuumiza. Je, iwe sasa ni kala sampuli sampuli za wanaume, ni idadi Za sampuli sampuli za wanaume. Hadi mwaka wewe ukifanyiwa hisabu, hisabu yako ina kiwango kikubwa cha wewe kulalwa na wanaume kadhaa. Mwaka mzima una hesabu ya watu wangapi waliokulala? 20,000, 10,000, 5,000. Kwa nini usifike laki? Kuna wanawake mpaka wafa hivyo. Jamani, hizi ni dhulma. Hizi ni dhulma. Ni dhulma wewe kujitia kwenye biashara hii kwa kupenda. Ni dhulma kwa aliyekufanyia wewe uwe hivi, malaya wa kufanyiwa. Na ni dhulma kwa jini mchafu kukuingia kwa kukosa kwako kuelewa kuwa wewe hupaswi kwenda choo mahala popote katika ardhi. Si kila sehemu mtu afaa kojoe au anye. Sehemu zingine ni hatari. Shaelewa, ni dangerous zone. Sehemu zenye hatari. Hakuna tu kibao cha kubandikwa kama vile mahala pengine kunapobandikwa kwenye nini? Kwenye utaona mahali kunaandikwa mbwa mkali. Usiingie kwa hii geti bila kufunguliwa na mwenye nyumba, kuna mbwa mkali utaumwa. Kwengine kunaandikwa electric power. Usiguse hiyo fence. Hiyo chuma ina spaki, utakauka. Sasa ilikuwa kwatakiwa kuwe na vibao vya malaya pia vitahadharishe kuwa waweza ukawa malaya ukikojoa hapa ukinya hapa, kwa sababu watu hawajui ile sehemu kuwa ina madhara mpaka anayedhurika ndio watu pengine, ikiwa kutadhurika mtu kila siku watu ndio wajue. Watu walikuwa wakijua sehemu ile si nzuri kwa sababu fulani alishikwa na wazimu pale, fulani alishikwa na pepo wa ngono pale, fulani alipagawa pale, fulani, yaani pale pale kwenye ule mbuyu pale pale huwa watu wengi walifikwa na mabaya. Sasa watu pengine watapajua hapa mpabaya, baweza wakaeka bao kwa usisongelee mahali hapa wala usifanye hivi. Lakini kama hakuna bao la tahadhari, watakopagawa wengi sehemu tofauti zisizopaswa wewe kupagawa. Wanawake madhulumiwa, huenda ikawa dhuluma hizi kwako hazina nini, hazina mustakbal. Shaelewa, hazina mustakbal. Haikuwa wewe lazima upagawe, haikuwa, lakini umpagawa. Tahadharini. Na wewe ulimkatalia nduguyo mwanawe amoe mwanayo, ukijua ukiwa kitendo kama hicho, kimbia haraka ukamweke mtoto kwenye hijabu. Usiamini ndugu wala mtu. Kamweke mtoto kwenye hijabu, mlete mbio kwangu, kama mimi Mzimle au mimi Mfalme Kaimu nimfunge hijabu haraka sana. Nikimfunga hijabu kwa adauna la yasilu ilaina binafsin wala bilwasitati la qudrata lahum ala iswali sui ilaina bihali min alahwal au allahumma waman aradana bisui faariduhu. Nikimfunga hijabu hizo na nyingine ambazo ntalasimu, basi akienda akimfanyia uchawi kumharibu mtoto wako, hatoharibikiwa mwanayo, utakuwa umemwekea kinga mtoto. Wewe mwenyewe hukumfanyia hijabu na ulikuwa humtaki yule mume amuoe, hata kama mtoto wa dadako. Sasa amfanywa la kufanywa, wewe wamlaumu mtoto, wampiga vita, wamfukuza nyumba, wamuita malaya, wamtusi, na wewe pia, na wewe ndio ulimsababishia. Wewe ulikataa olewe na nduguye, sio mtoto wa ndugu yako, na ndugu yako wamjua alivyo, si kwa humjui. Saa nyingine katika hizi jamii na familia watu wajuana walivyo, watu wajuana. Sasa ikiwa wamjua hata kama kimoyomoyo nduguyo, ulimwapiani mtoto bila hijabu na ulimkatalia awe mke wa mwanawe yule, umwangamiza mwanawe kwa mikono yako mwenyewe. Sasa wewe pia waingia vishindoni na waingia kwenye maidani ya kumtukana mtoto na kumdhalilisha, kusema hey, huna kazi ila umalaya, malaya mkubwa wewe, takufa na ukimwi. Wamtukana.
Ushaelewa? Watu waangamizana hapa. Inshallah, vipenzi vyangu wa sauti hii ya MZIMLE, mpaka kufikia hapa nimewata na wakati, na huu ndio wakati umeniwata. Kwa hivyo sina budi kusema tutaendelea somo hili la makabila na majini, la makabila na majina ya majini wabaya, majini wachafu. Inshallah kipindi kijacho. Mpaka hapa mmefaidika ya kutosha. Sauti ya MZIMLE ni yenu na sauti hii yawapenda sana. Sina budi kuwapongeza kwa usikizaji wenu na utazamaji wenu popote mliko duniani. Na vile vile sina budi kuishukuru Station TV ya MZIMLE ilioneka hewani mkaisikia sauti hii, ambaye ni Khadija Abdallah Mwinyi, Program Manager, Safia Ali Ahmed, Chief Engineer, Zainab Yusuf Othman, Director, Evans Absolo Juma, Managing Director, Mwanahamisi Muhammad Guyo kama mtayarishaji wa mavazi yangu. Shukran na waaga kwa kuambia tutaonana tena insha Allah.